Havitoshi. ADC, ADC, ADC. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuwa hapa tukiwa na furaha na afya njema kabisa. Tokea asubuhi tumepokea wajumbe baadhi na jana, na wote tunashukuru alhamdulillah wameamka salama. Lakini nichukue nafasi hii pia kukushukuru kuwepo katika eneo hili kuongoza kikao kikubwa cha chama chetu cha bodi ya uongozi ya chama taifa, ambacho ni kikao muhimu katika maamuzi na mustakabali wa chama chetu. Makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Shabani Haji Itutu, makamu mwenyekiti wa upande wa Zanzibar mama yetu Fatma Saleh, manaibu makatibu wakuu, viongozi, wajumbe wa bodi ya uongozi taifa. Leo tunafanya kikao chetu cha bodi ya uongozi ya taifa chenye kutoa taswira na mwelekeo wa chama chetu kuelekea uchaguzi wa mwaka 2014 kwa upande wa bara, serikali za mitaa, na 24 kwa upande wa serikali za mitaa, na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ubunge, udiwani, urais na uwakilishi kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo ni mkutano wetu muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kuangazia mustakabali wa chama kwa ujumla. Tunakwendaje kushika mihimili ya dola kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa chama chetu. Katika dhumuni la uanzishwaji wa chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, dhumuni letu la kwanza ni kushika dola kwa njia halali za demokrasia. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe wa bodi, kikao chetu hiki ni kizito sana, na ndio maana kwenye makablasha yenu makablasha yamejaa. Tuna agenda zaidi ya 9 ambazo tutaziangazia ili kuweka mustakabali wa chama chetu katika maamuzi. Na mkumbuke waheshimiwa wajumbe, chama chetu ni cha kidigitali. Kama mlivyoitikia salamu ya chama eneo la tatu nilipoita ADC mkasema digital. Maana ya digital, anayefahamu digital ni kurahisisha maisha. Kwa hiyo ni matumaini yangu ajenda mmezisoma. Sisi kama viongozi ambao tunasimamia uendeshaji wa vikao tuna matumaini makubwa tutamaliza kikao chetu kwa wepesi, kwa sababu chama chetu ni cha kidigitali. Ni matumaini yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu utakuwa mwepesi kwa sababu wajumbe wamekuja kwa dhamira moja ya kufanya maamuzi ya namna gani chama kinaingia katika chaguzi na kupata matokeo yatakayosababisha tuweze kuunda dola 2025. Tumedhamiria kujenga taasisi ambayo inakwenda kuleta ushindani na Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kushika dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dola ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo kikao hiki ndiyo kitajenga mustakabali wa kuhakikisha tunakwenda kufanya maamuzi yatakayoleta tija katika chaguzi zijazo. Niwaombe waheshimiwa wajumbe, kazi ya kujenga taasisi ya kushika dola sio kazi rahisi. Wenzetu chama tawala wanasema Mwaga jasho jingi wakati wa neema ili umwage damu kidogo wakati wa vita. Sasa sisi kama ADC tunamwaga damu nyingi wakati wa neema, wakati wa vita hatumwagi damu, maana tumeshamwaga jasho. Wenzetu wanasema umwage damu kidogo wakati wa vita. Sisi tunamwaga jasho jingi wakati wa neema ili wakati wa vita tushinde kirahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu ulitakiwa uwe na wajumbe 68. Waliohudhuria katika mkutano huu ni 55. Wajumbe 13 hawakuhudhuria. Wajumbe 6 wametoa taarifa, akiwemo mkurugenzi wetu wa masuala ya uchaguzi na itifaki, Mheshimiwa Omar Constantino. Mimi nikuhakikishie na niwahakikishie wajumbe kwamba maamuzi yatakayo tolewa katika mkutano huu yanakidhi vigezo vya katiba ya chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC dira ya mabadiliko. Kwa hiyo yatakuwa maamuzi halali na kikao chenyewe ni kikao halali. Kwa hiyo mwenyekiti, nikishamkaribisha makamu, wakati anakukaribisha, niwahakikishie Watanzania mkutano huu umekidhi vigezo vya kikatiba. Na wajumbe niwaambie tu, tuna masuala mengi ya msingi. Mkutano wetu umebeba ajenda 9, ikiwemo hali ya kisiasa, ujenzi wa chama na chaguzi ndani ya chama. Viongozi tuliopo muda wetu umekwisha. Tunatakiwa tufanye uchaguzi wa ndani ya chama mwezi wa 4 mwakani. Kwa hiyo jukumu ambalo mnatakiwa mlibebe, ukiachana na ajenda za kwenda kushika dola, ni majukumu ya kuhakikisha viongozi wa chama mnaorudi mikoani kwenda kusimamia uchaguzi wa matawi, kata kwa upande wa bara na wadi kwa upande wa Zanzibar, jimbo kwa upande wa Zanzibar na wilaya kwa upande wa Tanzania bara, na kwenda kwenye mkutano mkuu wa kanda kwa ajili ya kupata wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ili tuje tufanye uchaguzi mwezi wa 4 wa kuwachagua viongozi wa chama chetu ngazi ya taifa. Kwa hiyo mna jukumu kubwa la kwenda kuhakikisha timu tutakayoituma mawilayani ikute maandalizi na chaguzi zinaendelea ili kukidhi matakwa ya kikatiba. Hili ni jukumu ambalo mnatakiwa muondoke nalo na mkalisimamie kwa asilimia kubwa ili tuweze kupata viongozi wa chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeamua kutumia muda huu kwa sababu ni muda mwafaka wa kuwapa taarifa wa Tanzania ADC inakwenda kufanya nini. Tunakwenda kujiimarisha zaidi ili tuweze kuingia kwenye ushindani, kwenda kupambana na vyama vya siasa ili tuweze kushika hatamu za dola. Na hilo mwenyekiti limejionyesha kwenye chaguzi za marudio. CCM tumekwenda kuwabana kwenye chaguzi zote, na niwape taarifa waheshimiwa wajumbe, katika chaguzi zilizopita pamoja na figisu figisu, chama chetu katika vyama vyote vilivyoshiriki uchaguzi kimekuwa cha pili kwa idadi ya kura. Hii ni kuthibitisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ADC inakuwa sio kukua tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, inakwenda kushika dola 2025, 2024 serikali za mitaa. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme jambo moja na unisamehe. Hizi ni siasa. Juzi Chama cha Mapinduzi kimefanya uteuzi wa kiongozi wa nafasi ya katibu itikadi na siasa na NEC ya Chama cha Mapinduzi, ambaye alikuwa mkuu wa mkoa anaitwa Paulo Makonda. Katika maneno ambayo hayajakera wengi ambayo ameyatoa na ni maneno hatari sana, Alisema Mheshimiwa Mwenyekiti, na klipu ninayo nitakutumia, anasema kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 anatangaza rasmi hakuna vyama vya siasa Tanzania. Kwa upande wa chama chetu tulikutana secretariat nikiongoza mimi mwenyewe, hawakuyachukulia maneno yale kimzaha kwa sababu yanaongelewa na mtu mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Ni maneno yanayokinzana na 4 R's za Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sababu hayakuwa ni masuala mahususi, hatukuweza kuyaingiza kwenye ajenda. Wewe ndiyo mwenyekiti, jambo hili sio dogo, ni jambo kubwa la kuitangazia dunia kwamba Tanzania hakuna vyama vya siasa vya upinzani. Kwanza tunalaani vikali sana, kwa sababu ni kuiondolea heshima ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Tanzania, kwamba pale ofisini anafanya kazi gani mheshimiwa msajili wakati hana vyama vya siasa. Lakini tukaenda mbali zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikao chetu cha sekretarieti, kama hakuna vyama vya siasa, yeye anakuwa katibu wa uenezi wa chama chake kwa kazi ipi, wakati vyama kuanzia tarehe 26 hakuna? Sasa mwenyekiti, wewe ndio mwenye mkutano huu kwa mujibu wa katiba. Kama utaona kuna umuhimu wa jambo hili lijadiliwe na bodi ya uongozi, wewe ndio mwamuzi. Lakini sisi kama wasaidizi wako tumeona ni kauli ambayo inakwenda kuvuruga malengo, nia safi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuambiwa na katibu wake wa uenezi kwamba vyama vya siasa Tanzania hakuna. Sasa Rais, 4 R's ni za nini wakati unafanya maridhiano na vyama vya siasa? Jambo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona pia nilidokeze kwamba wasaidizi wako tumefanya kikao ofisini tokea juzi kuzungumzia jambo hili. Hatukuona ni jambo jepesi la kutangaziwa kwamba vyama hakuna. Lakini baada ya kauli ile tarehe aliyotangaza hakuna vyama, tarehe 26, 27, 28, 29, 30, siku nne baadaye chama cha upinzani kinafanya kikao cha bodi ya uongozi kujadili mustakabali wa chama, lakini kujiandaa kuwanyang'anya dola CCM. Baada ya siku nne chama chetu kinafanya mkutano wa maamuzi. Kwa hiyo nimetaka niligusie hilo ili mwenyekiti uweze kuona ni namna gani mkutano wako unaweza ukaushauri. La mwisho, Mwalimu Nyerere msimamo wake mpaka anakufa alikuwa haungi mkono uvamizi wa ukanda wa Gaza kwa Waisraeli kuwashambulia wa Palestina. Na lenyewe kwenye sekretarieti tumeijadili, lakini hatukuwa na mamlaka ya kuweka kama ajenda. Lakini mwenyekiti wetu, wewe ni msikivu, wewe ni mwanadiplomasia, Palestina unakujua, Israeli unakujua pia. Tumeona tuweze kuzungumza ili uweze kuona kama chama kinaweza kikatoa matamko yake dhidi ya hali inayoendelea kwa ndugu zetu wa Palestina. Sio wa Palestina tu, na Waisraeli, kwa sababu ile vita haina macho, kote kote inadhuru. Kwa hiyo tunapendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza ukaona ni namna gani ya kutengeneza maarifa ili chama chetu kiweze kuwa sehemu ya kuweza kujadili swala hili na kulitolea tamko kama wanadamu, kwa sababu chama chetu ukisoma katiba yake, katiba ya ADC inatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mtu anayetambua uwepo wa Mwenyezi Mungu hawezi kuangalia wanadamu wanapigwa risasi halafu akakaa kimya. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huu nimeshasema akidi imetimia, ni mkutano halali. Sasa namkaribisha makamu mwenyekiti Mheshimiwa.